Mzee yupo Magufuli kashafika. Mimi si unaona leo na kipengele hapa, mke wangu miguu inamsumbua. Kwa hiyo nataka uende ukamchukue yani.
Oya, usiniletee hizo ndonga hizo. Usi mwenyewe naenda kutilinganya mbele huko ndo kutafuta kumduku muda wewe upo tu hapo unatimbilisha timbilisha mwenyewe sielewi. Upo nyonyo. Upo.
Nipo.
Wewe nini mba mdogo wewe? Changamka mwanamume wewe kidume. Sasa wewe umeolewa shoga yangu.
Toa, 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 toa. Unapika vitunguu? Unapika vitunguu? Nani kakwambia upike vitunguu?
Napika mboga baba.
Nyumba hii haitakiwi kupika vitunguu. Marufuku kupika vitunguu. Nikiwepo mimi katika nyumba hii.
Sawa baba.
Marufuku kabisa.
Nimekuelewa baba.
Ni wewe unapika vitunguu? Unapika vitunguu?
Tunapikaga tu.
Eh? Nikiwepo mimi hapo, pika vitunguu hapa. Nyumba hii haipiki vitunguu.
Sawa baba.
Eh? Ah! Wewe na vitunguu lako utachika hapa. Nikiwepo mimi hapa vitunguu vipikwe hapa. Si umenielewa?
Sawa baba.
Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Eh?
Nimekuelewa.
Ah! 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 Mwanzo na mwisho leo. Siku nyingine ukirudia utanijua mimi nani. Kenge wewe.
Umenisusa mpaka nakufuata mwenyewe.
Jamani, ni ubize tu kanisani.
Yaani mara ya mwisho toka ile siku ya honeymoon nilivyonisindikiza honeymoon ndo mpaka leo.
Jamani. Jamani, hebu usikumbuke hayo.
Sio hivyo, hata kama ni kanisani jamani.
Mambo mengi kanisani, unajua yani haiwezi kupita siku.
Kwa sio kunifanyia hivi.
Basi nisamee, nitakuwa nakuja.
Haki ya Mungu. Anyway, mimi nimekuja na shida, sijui niseme tatizo.
Shida gani tena?
Kama unavyoniona mwenzako hali yangu hii pale nyumbani nimeshauriwa na daktari, nahitaji kuwa na mtu wa karibu. Unajua kama unavyoiona hali yangu na unafahamu kabisa kwamba mimi sina wazazi, na hasa kwa maeneo haya huku tulipo sasa hivi tulipoolewa, ndugu zangu wako mbali na sina mtu wa karibu zaidi yako toka tuko shuleni, nadhani unafahamu.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo sasa daktari amenishauri pale nyumbani kwamba natakiwa niwe na mtu wa kusaidiana naye kulingana na hali nilofikia. Kwa hiyo nikawaza, nikafikiria, nikasema ngoja niende nikamshirikishe rafiki yangu Edna. Niliongea na mume wangu, lakini nikaona nije nikushirikishe na wewe, ila kuhusu wewe nimemwambia mume wangu. Akaniambia kauzungumze naye kama atakubali.
Kuhusu mimi nini tena?
Nilikuwa nahitaji msaada wa mtu wa kunisaidia pale nyumbani kulingana na hali yangu.
Kwa hiyo unataka uweke dada?
Hapana, ni kulingana kwa kipindi kifupi, wakati huu wa kujitazamia, kwa sababu si unajua nimebakiza tu siku chache tu, sina muda mrefu sana.
Eh?
Na daktari amesema kwamba kuna wakati napata shida, naumia kiuno kinaniuma nini, wakasema kwa sababu nafanya kazi sana, kwa hiyo nahitaji niwe na mtu angalau wa kunisaidia kazi ndogo ndogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaona je niongee na rafiki yangu. Naamini sijui kama utaniangusha, kama ikiwezekana niongee na mama.
Kwamba sasa ni uongee na mimi ndio nije nikusaidie kazi.
Mimi nataka niongee na mama kama atanikubalia au uje nyumbani tukae wote kwa muda.
Kwenye hata sijui nisemeje Mungu wangu.
Usikatae.
Sawa, siwezi kukataa kwa sababu siwezi jua Mungu amekupa kibali gani cha kuja kuzungumza na mimi na kutaka mimi niende nyumbani kwako. Lakini mi yani sawa, mimi niseme niko tayari. Basi ungeongea na mama pia.
Kuongea na mama sio tatizo, lakini ndio umesema mama hayupo, ametoka.
Mama ameenda kwenye kongamano, lakini anarudi kwa kuchelewa sana, maana anarudi usiku sana.
Na nafikiria haiwezekani kuongea naye sijui kwenye simu hivi. Hivi itakuwa vizuri kumpigia kwenye simu, sio ningeona naye ingekuwa vizuri zaidi.
Hapana, kutokana najua changamoto uliyokuwa nayo na pia sio ya kutoka toka sana. Anaweza akakuelewa. Si unajua mama, ushakuwa na mama karibu.
Hapana.
Hawezi kukatalia.
Najua hawezi kunikatalia. Naomba iwe hivyo. Maana akinikatalia atakuwa kaniumbua. Sijui nitaenda wapi.
Hamna. Hawezi kukatalia maana dada hapa si yupo, yeye anamsaidia. Maana sasa hivi ameletewa dada yupo, kwa hiyo mimi nipo tu. Na mimi namsaidia dada mara moja moja nikiwa niko busy hivyo.
Basi sawa, maana sitakiwi kuchukua tena muda mwingi kama mama hayupo, mimi niwahi saa hizi, maana unajua niko peke yangu, mimi ndo mpishi, mimi ndo kila kitu.
Hey.
Kenya akirudi jioni akute chakula.
Yaani umekataa kila kitu, umekataa maji, umekataa juisi, umekataa mpaka kuingia ndani.
Hivyo unavyoona mimi wa kukataa kataa ovyo.
Yaani wewe mwanao nitamchapa huyo.
Acha kumlaumu jamani, kabebi kangu.
Ni yeye hataki hata kuingia ndani kwa bibi yake hapa aone.
Atakuja tu.
Kwa hiyo
Kwa mimi ndo bidi nitoke. Simekwambia mimi ndo mpishi, mimi ndo kila kitu.
twende kusindikize, karibu mgeni wetu.
Aya.
Jamani.
Kwa kweli umsalimie mama. Nimechoka ndugu yangu. Yaani natamani hata unisaidie hiki kitumbo kidogo.
Asante kwa huduma yako.
Mm.
Ila uko vizuri.
Unaona makambe umalaya huo.
Unaweza bwana kuliko hata mume wangu.
Kweli.
Mimi nakupenda wewe tu. Na vile unajua mume wangu nakuwa naye kwa sababu ya pesa. Lakini hajui chochote.
Haya, kwa mfano imetokea kajua kuanza kunigadi.
Ndiyo.
Mama.
Kwani issue si pesa. Unapokuwa na pesa hakiharibiki chochote.
Nikwambie kitu. Mimi nimekutunza kutoka mtoto. Siweka uponza bure. Oh, ndio maana unaona mwenyewe unanisifia naye nimekuwa jabali.
Haupozi bwana.
Nacheka cheka usi.
Haupozi, hamna shida. Mimi nakulinda. Mwanzo mwisho.
Mazingira yangu sielewelewi unajua.
Mazingira gani tena?
Mimi naishi kama ndege yani. Kesho mti ule, kesho kuta mti ule. Leo mpale bwana. Sielewi kabisa mimi bwana nakuja kujikita huko.
Sasa huu mizani inakuwaje?
Texas
Mume wangu akirudi,
shakukataza masuala mume wako, mume wako, mume wako, mume wako ndo mimi. Kwa mimi nani wako?
wewe mpenzi wangu, lakini kumbuka mimi nina mume wangu.
Bali mimi nabaruza kama chizi wewe vipi bwana? Mume wako simtaje hapa, tupo wenyewe wawili. Basi kama ifanye hivi tuachane.
Sasa ndo unasema nini?
Chane wabaki na ubasha yako afu mimi mwezi mcheze bote afu
Sikiliza sasa nikwambie. Kwani mimi na wewe tumeanzana lini mpaka leo kutoka kipingamizi cha mimi na wewe kuachana?
muda.
Mimi nakupenda wewe. Yule nakuwa naye kwa ajili ya pesa tu. Sasa unafikiri nikiachana na yule nikiwa na wewe nitapata wapi hela za kukugaia wewe? Inabidi tu ukubali niwe na yule ili na wewe upate pesa.
Uhakika.
Niamini.
Nyinyi mnakuwa viponza nyinyi.
Ningekuponza muda mrefu. Kwa nini nikuponze leo au kesho?
Ila naye king'ang'a shoga yangu.
Wewe je? Nani kamfuata mwezi?
Sasa hapo sasa nimekuja najua naokota.
Na mimi napata.
Au si?
Ndio.
Kwa mimi nauza uzi.
Mimi sijui mwenyewe.
Mchanganya. Wajichanganye tu.
Shikamoo baba. Baba, nakusalimia.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Samahani baba, nilikuwa na mazungumzo na wewe,
Wewe una maongezi na mimi?
ndio maana nikaomba unisikilize. Na mazungumzo machache tu.
Ah, sema.
Asante, nashukuru. Samahani sana babangu kama nitakuwa nimekukosea kwa haya maneno ambayo nitakuwa nimeyazungumza kwako, sio kwa nia mbaya. Babangu, nilikuwa nataka kujua vitu vichache, na kama nitakuwa nimekukwaza utanisamehe tena. Najua kwa sasa hivi upo hapa nyumbani na tutakuwa muda mrefu tu. Shida yangu mimi nilitaka kujua babangu, vitu ambavyo unavipenda, vitu ambavyo hauvipendi.
Wewe una kitimamu? Ndivyo ulivyofunzwa kwenu? Vitu ninavyopenda mimi, wewe unaweza kunisaidia mimi? Haya, unaniambia hivyo si kwamba kwa wewe vitu unavyovipenda, nataka mwanamke. Unaweza kuniletea wewe?
Lakini baba, mimi ni mwanao, sijakuuliza kwa maana mbaya, nimekuuliza kwa sababu juzi hapa nilipika chakula nikaweka vitunguu, haukupenda. Na mimi kama mtoto wako sikupenda nikukwaze tena kwa mara nyingine, na ndio maana nikakufuata ili nikuulize vitu ambavyo unapenda na upendi, ili nisije nikakukwaza kwa mara nyingine. Sio kwa nia mbaya babangu.
Vitu ninavyovipenda mimi, wewe huwezi kuvitambua. Anajua mumeo vitu ninavyovitambua mimi. Sasa unapokuja kuniambia kwamba oh, samani baba, vitu ninavyovipenda mimi nataka mwanamke, unaweza kuniletea wewe? Jiangalie. Kama hujafunzwa kwenye mkole wa kwenu huko kwenye kabila lenu kulikotokea huko, sawa? Naomba urudi tena ukufunze. Ushike adabu yako, sawa? Sio mtu kunifuata fuata hivyo na kuniuliza maswali ambayo sio na maana maana. Mimi sio lika lako wewe. Mimi babu. Samahani. Samahani baba. Eti sijui kwamba ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini? Haya, mimi nataka mwanamke. Niletee. Jiangalie, jifunze ulikofunzwa, naomba elekea. Usije na maswali yako yasiokuwa na maana hapa kwangu mimi, sawa? Vitu ninavyovitamani mimi, mumeo ndo anajua, sio wewe. Eti samahani baba, samahani baba, unanibania pua mimi? Wewe unafikiri kunibania pua mimi?
Samehe.
Jiangalie.
Samehe baba.
Jiangalie sana. Eti samahani baba, samahani baba. Hivi wewe mtu kuniletea mapozi mimi? Ondoka hapa. Ondoka! Vitu ninavyopenda mimi anajua mumeo. Samahani baba, samahani. Usinizungumzie pwani mimi. Eti samahani, samahani baba. Samahani. Wewe mtu kunibania mimi pua? Eti unachokitaka baba tu tukwambia kwa uniambie. Mimi nataka mwanamke, unaweza kuniletea hapa? Uwe na heshima, uwe na adabu. Nyama imbwa wewe. Samahani, samahani. Samahani baba. Wewe unaweza kunipa kitu ninachotaka mimi? Ninavyotaka mimi, mumeo ndo anajua, sio wewe. Haya. Mwana imbwa.
Mzee, unajua maisha ya mjini
Naam. Ndio.
tofauti na maisha ya huko ulikotoka.
Sawa sawa.
Maisha ya mjini bwana mzee wangu ni magumu.
Natosha baba.
Usipokaza tu uendelee.
Baba.
Ah, ndio maisha mjini. Eh?
Natosha nikuongeze.
Ah, weka mimi mtu wa kijijini hata kilo 2 nakula. Kwanza hicho nashangaa ungenikabidhi mimi peke yangu.
Sawa, hamna shida.
Unafikiri mwanangu? Si watu wa kijijini tunakula sana.
Mimi sina kujua mzee wangu mzee kukandamiza sana.
Hasa asubuhi bila kabla ya chai kwanza naanza kutafuna mihogo mibichi nusu kikapu. Ndio maisha yetu kijijini, ndio maana unakuta misuli inatoka hivi. Mwanangu mimi napiga jembe, ile trekta yenyewe atakija shamba la gomba.
Mimi babangu bwana nakujua vizuri nakujua.
Unanifahamu? Na nyinyi mmekuwa kutokana na kilimo ninacholima mimi kwa mikono. Mama yako kipindi yuko hai, sawa bwana, nikiwepo naye shambani heka 3 zile kwa siku mbili. Siku mbili. Hatulimi kwa trekta sisi. Na mwenyewe mmesoma kwa sababu ya kilimo. Kaka kule. Bwana mpiga jembe la acha. Mimi nashangaa kabadilika sasa hivi.
Nikuwekee na maharage baba.
Weka weka weka. Weka mboga zote tu, mimi nashangaa mngekula mkavu tu nyinyi. Mboga zote mngeniwekea mimi.
Yaani kwanza yuko wapi?
Nani?
Eti baba yupo ndani?
Shem. Shem katoka toka asubuhi leo.
Yaani hajawahi baba kukaa mezani kula na sisi hapa. Yaani akitoka asubuhi akirudi. Akienda kuvuta bangi akirudi hapa ni chakula tu. Ukimwambia tukae mezani tule pamoja, hataki.
Sasa mvuta bangi mwanangu ni mtu wa kukaa na binadamu, mvuta bangi shetani. Yaani ukaji wake peka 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 na kila wakati ukaji wake sawa bwana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye wa kishetani shetani. Wewe unaposema kwamba bwana hapendi kukaa na sisi, nyinyi mtamueleza nini?
Sasa ona, baba upo hapa, basi hata siku moja moja awe anakaa sebleni. Akai.
Mwanangu wewe acha kama ilivyo tu. Yule alikuwa anamuelezea mamako marehemu.
Baby. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba bariki chakula hiki kapate kutugea nguvu na afya kukutumikia vema.
Subiri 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 subiri. Huu muda wa kula. Kama umeandaa chakula, kiliwe chakula. Maswala kelele yanasaidia nini hapa kwenye kula?